Katika mtaa huu sisi tunajua wana Kenyamanyori, asili yetu Wakurya ni ufugaji na kilimo, lakini kwa sababu watu wameongezeka na maeneo yamepungua, hatuna sehemu ya kulima, hatuna sehemu ya kufugia mifugo yetu. Mungu wetu ametujalia, ametupa dhahabu katika eneo hili, na katika vipimo vinaonyesha ipo dhahabu nyingi katika maeneo haya. Hii ni zawadi ambayo Mungu ametupatia wana Kenyamanyori, badala ya kilimo na badala ya mifugo, Mungu ametupa dhahabu. Tunahitaji viongozi ambao watajua hivi ili wasije wakarubuniwa tukaanza kuhangaika kama kule Nyamongo wanavyohangaika. Niseme nisiseme? Mimi ni miongoni mwa watu ambao ninakaa kinyume kabisa na wawekezaji wanaoitwa North Mara. Kwa sababu gani? Ninaona Nyamongo kule watu wanavyohangaika, wengine wanapata fidia ambayo ni kiduchu, haiwatoshelezi. Mimi siamini kwamba wakileta fidia hapa itawatosheleza Wanatagota, itawatosheleza wana Kenyamanyori, itawatosheleza watu wa Kebaga, wamama wetu na vijana watapata shida kwa kuhangaika kutafuta sehemu ya kuchimba. Sisi tunataka madini haya yaendelee kubaki chini yetu, tuendelee kuchimba, tuendelee kunufaika na madini haya ambayo Mungu ametupa badala ya kilimo na mifugo. CCM oye! Ndio maana nilipopata taarifa kwamba kuna usumbufu wa ushuru na mrahaba katika mgodi huu, nilisimama imara kuhakikisha kwamba usumbufu huu unaisha hapa Kebaga na watu wafanye shughuli zao bila usumbufu wowote. Na nimshukuru sana rais wetu kwa sababu changamoto hizo zimetatuliwa moja baada ya nyingine. Niseme nisiseme? Ukienda pale Makarashani, mtu ametoa kiroba cha udongo, anatozwa ushuru, hajui atapata kiasi gani. Mimi nimepiga kelele kwamba ushuru ule ukome, mtu alipe kulingana na kile alichopata, si kukadiria kwamba una mfuko, gunia la mfuko, lipa ushuru. Na sheria haielekezi hivyo. Ndio maana hivi punde mkuu wa wilaya alinipigia na wataalamu wa madini walikuja wakazungumza, wanachakata ili waondoe ule ushuru pale Magarashini, watu waendelee kufanya shughuli zao bila usumbufu. Na ili haya mambo yaweze kwenda vizuri, ndugu zangu, tunahitaji msituwekee kigunzi ambacho kitaleta upinzani wakati tunatekeleza mambo haya mazuri ambayo tumeyapanga kuyatekeleza. Na waombeni mnipe viongozi wenye vitu vya mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kufanya kazi nao. Naomba niwapongeze kwa kazi nzuri walioifanya kwa miaka 5 na kazi zao zimedhihirika. Niweza kusema tu mfano mchache. Pale Chira kuna shule ya msingi inajengwa, na shule ya msingi ni katika harakati ya kutatua changamoto ya msongamano wa watoto katika shule ile ya Kenyamanyori. Sasa atakapochaguliwa mwenyekiti mwingine wa chama kingine, anaweza kadhani akiendeleza ile shule ya msingi atampa sifa mwenyekiti aliyopita na anaweza akaikanyagia chini. Tunataka kwa sababu mwenyekiti yule ametokana na Chama cha Mapinduzi, ataendeleza ile ari ya kujenga ile shule ya msingi iliyoko Chira na iliyoko Nyametembe, ili wanafunzi wetu wasikae wakirundikana kwenye shule moja. Hivyo basi, ili tuweze kutekeleza haya, naombeni tuwachague viongozi wenye viti wa mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wakati nikiwa Dodoma, alinipigia ndugu mmoja hapa anaitwa Choya, akaniambia, ndugu yangu, hapa tunayo nani ya umeme ambayo ni ndogo na watts 200, tunaomba tubadilishie. Na hapo ilikuwa na kwa sababu nguvu ya umeme inayotumika ni nyingi hapa kulingana na uwezo wa transformer. Nilienda nikamwambia naibu waziri, waziri wa madini alikuwa amekuja hapa, nikamweleza changamoto hiyo. Na leo hii ninapozungumza ipo transformer pale Ambayo inatakiwa iwekwe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wa Kibaga mnapata umeme ambao una nguvu ya kutosha. Na mimi niseme, nimesikia kuna kamchango kanataka kupita hapo. Naomba huo mchango ukome. Hiyo shilingi 500,000 nitaiacha hapo wakati naondoka hapa, ili mambo yaendelee na kazi iendelee, watu wapate umeme. Tunachotaka ni kutatua changamoto za watu wa Kibaga ili kazi iendelee. Tujenge nyumba, tujenge makazi, tusomeshe watoto, tupate huduma nzuri ya afya na mambo kama hayo kwa ajili ya maendeleo yetu watu wa Kibaga.